Bi Maryam aliambiwa wakikuongelesha waambie inni nadhartu lirrahmani sauman falan ukallima alyawma insiya. Leo mimi nimetia nadhiri kwa Mwenyezi Mungu sizungumzi na mtu leo. Asema nadhartu lirrahmani siyaman, akusema hivyo, asema nadhartu lirrahmani sauman, kwa sababu saum ni muda mchache. Asema alyauma, leo tu, lakini kesho kashavunja saumu yake. Lakini kutiba alaikumus siyam, hii kuletwa kwa siyam, siyamu kwanza ni kitu endelevu. Ukifunga leo na kesho na kesho kutwa, mwezi mzima. Lakini maana nyingine ni kwamba hili jambo la siyamu hili liendelee mpaka mwaka mwingine ujao. Yani ukiwa ndani ya Ramadhani, hata ukiwa nje ya Ramadhani uishi vile vile kisiamu, ndio itakuwa lengo limepatikana. Kutiba alaikumus siyam, alafu akasema kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofardhishiwa waliokuwa kabla yenu nyinyi. Hapa napo lilikuwa linapunguzwa makali, ni gumu, lakini si nyinyi peke yenu, waliopita pia walipewa mziki huu, maonjo haya, majaribio haya, ibada nzito hii. Lengo la'allakum tattakun, faida yake muwe wacha Mungu. Hamuoni nyewe wenyewe, hamuoni mmekuwa wacha Mungu, hamjakuwa wacha Mungu? Unajua maana ya taqwa? Maana taqwa lughatan hiya alwikaya an maharimillah. Maana ya taqwa ni kinga, sawa eh? Ni kujizuilia na yale ambayo Mungu aloyakataza. Sasa ukishajizuilia nayo na ukatekeleza aloyaamrisha, wewe ni miongoni mwa muttaqun. Sasa leo hii si unaona watu wanajaa msikitini? Leo hapa mmejaa darsa. Zile siku za kawaida ni usiku na watu wametoka kazini, lakini unaona wanakaa, wakuta watu wachache tu, wengine wanatoka tena, waambia jamani, subirini, leo nimeingia msikitini kuchelewa, lakini bado watu wameendelea kukaa. Ndo cha Mungu wenyewe. Niulize swali, kwani hizi siku za Ramadhani hamli? Hizi siku za kawaida hapa mchana mnaendaga wapi? Unakuta mara nyingine hata zile kazi tunazo, lakini unaziacha kwa ajili ya hamiyatu dini. Kwa hiyo hili jambo Mwenyezi Mungu kweli anatupenda, na ukijua Mungu anatupenda kweli, Bwana ana siri na anazijua nafsi zetu. Katuletea njaa tu, wote tumesalimu amri. Sala tano hazikukosi, darsa haikukosi. Yani darsa inshallah kheri iende mpaka mwadhini wa magharibi, watu watakaa. Na mtu hakubali japo aulize swali moja, anataka kulinda tu ile saumu yake. Kuna kitu kinaitwa muraqaba, tarkib. Muraqaba ni mtu kuwa makini sana juu ya matendo yake. Mimi nasema vile tunavyoishi ndani ya Ramadhani, wallahi tungeishi hivyo nje ya Ramadhani, sisi watu wote wa peponi. Muraqabatu fil amal, utakuta kwanza mashekhe wenyewe, kila shekhe leo vitabu vyake vilivyopigwa na vumbi miezi 11, sasa hivi anafungua zipu la begi, kila shekhe anataka kudarsisha. Siku zote alikuwa wapi? Mungu hakuwepo siku zote. Hawa amatu nas maamuma sasa wana hamu, yani mtu hataki kwa thamani yote kupoteza saumu yake, hayo masali sasa. Yani unamkuta mtu kashafika chungu cha 10 cha saumu, anauliza Sheikh, hivi kumeza mate mchana wa Ramadhani inaruhusiwa au hairuhusiwi? Utakuja kufa wewe. Kwa hiyo siku zote koo limekauka, amezi mate. Wapo hawapo hao? Hata zamani zile tulivyokuwa wadogo, tunajua ukilia umefungulia, ukioga umefungulia, ukimeza mate huna kitu. Kwa hiyo mtu kama nyoka, mate yamekauka, meza bwana, unaruhusiwa.
Na mwingine ana siku ya 20 ndani ya saumu, anauliza, shekhe, kuoga inaruhusiwa? Joto hili la Dar es Salaam usioge. Mtu maji yakiingia sikioni sijafungua kweli, nkijikwaa damu ikitoka sijafungua kweli. Maswali yanakuwa mengi, si mchezo. Huu ni muraqaba. Watu wengi wana historia hiyo. Mtu akianza kazini, akiajiriwa kazi, siku za mwanzo, unajua kwa nini anapendwa na bosi. Mimi leo pale kazini kwangu, jana kuna mtu ameanza kazi pale kwangu, sawa eh? Sasa leo wallahi saa 12 mimi nafungua saa 1 kamili, saa 12 watoto wangu wanaenda shule, wananambia, kwa sababu pale mimi nafanya dua kwa sababu ya wagonjwa na dawa, wakanambia kuna mgonjwa nje. Nikasema huyo mgonjwa naye takuwa anaumwa sana, 12 hii hata watu hawajaamka. Kuchungulia si mgonjwa, ni yule mtu aloanza kazi jana, yaani kaona ile saa 1 imkutie pale. Hichi ni kitu kinaitwa tarkib muraqaba. Yaani mtu akianza kazi mwanzo, hata yule mtoto wa bosi anamsalimia, shikamoo mtoto wa bosi. Sawa, bosi akikoa naam bosi, unasemaje? Ile mwanzo ile. Na hapo bosi anasemaje? Hiki chuma hiki bwana, nimepata msafi, akaipahala hata kile ambacho hajatumwa anafanya. Lakini baadaye anaanza mazoea, anaacha muraqaba. Bosi alikuwa akija anasimama, sasa hivi akija, mwacheni apite tu. Zamani akiwahi, sasa hivi anachelewa. Mpaka yule yule aliyokuwa na nidhamu ya uoga anaharibu, mpaka anakuwa kidokozi, anaiba. Saa nyingine anaingia kama bosi, mara nyingine anamfokea bosi, mwisho anaambiwa istarihu, haya nenda zako. Watu wengi wanakosa kazi kwa sababu alikuwa muraqaba mwanzo, lakini ilikuwa siku zote uwe vile vile, usibadilike. Na si kwamba haina maana, iko na maana, kwa sababu Mwenyezi Mungu bana, unajua kuna watu wengine anarudi nyuma kikazi kwa sababu bosi wake ana mdomo. Yeye lazima awe na mdomo, sikapata. Na akiwa na tabia mbovu, we usifeli. Kitu cha pili, bosi anampa mshahara mdogo au anamcheleweshea mshahara. Nikwambieni siri ya Allah. Kwanza Mwenyezi Mungu huwa anadili na watu waliokuwa kazini. Yaani Allah hawezi kukusaidia mpaka kwanza wewe utie namba 1. Si unajua kuendesha gari zile za gia, yaani ukishatia namba 1, Allah yeye ndo anaweka namba 2. Allah anziagi namba 1 hata siku moja. Nabii Musa ambiwa, wama tilka biyaminika ya Musa, anaambiwa taka nikuoneshe karama na miujiza. Kwanza umetia namba 1. Namba 1 ya Musa kushika bakora. Mungu ambia umeshika nini mkononi? Bakora. Mungu akamwambia aha, wewe unaita bakora, mimi naijua kuliko wewe. Alqiha ya Musa, hebu idondoshe. Alivyoidondosha, tahawalat min asa ila hayya, ikatoka kutoka fimbo ikawa nyoka. Muujiza mkubwa. Lakini Mwenyezi Mungu ili kwanza amuoneshe ile ishara, yeye alianza mwanzo kushika bakora. Mungu ataka akupe mtoto, anza wewe kuweka namba 1. Oa, shughulika, ataleta muujiza wake. Huwezi kumwambia Mungu mwaka wa 6 sina kazi, unatembea na karatasi tu na CV tu. Chanzo cha kurudi nyuma kudharau kazi. Haya maisha ya Dar es Salaam yalivyo, isifikie mwaka wa 7 bado unazunguka hujapata kazi. Ikibidi fanya kazi yoyote ile. Ukipata kazi ndogo, ukipata bosi wenyewe anasema kimeo, daladala hili huyu bosi gari bovu, tajiri kimeo, wenyewe anasema tajiri kichefuchefu. Kwanza simama naye, alafu wewe tekeleza haki zako kisawa sawa, fanya kwa uadilifu, Utamkuta Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya ile kazi anakupa kazi nyingine, lakini never, Allah hawapi kazi wavivu na wazembe na wakorofi katika kazi. Kwanza Allah atakaumuoneshe istidadi, huyu anaweza, huyu yuko sawa. Unamkuta Allah anakuchomoa kwa kazi hii, anakupa kazi nyingine. Mimi zamani nilikuwa na bosi wangu, nampenda mpaka sasa hivi. Nilikuwa nikiendesha gari yake, wala sikuambii gari gani, lakini kwa macho, siku ya kwanza naenda kuchukua kazi kwake ana basi zake. Ile siku ya mwanzo naenda kukabidhiwa gari, baadhi ya basi zake yule konda wake na abiria yake wamejisaidia haja kubwa kwenye lile basi. Mimi nikashtuka. Akaambia na mfanya kazi wake, bosi, yule konda kisirani na dereva kila mmoja kaeka mzigo wake humu. Unajua alisemaje bosi? Nilijua tu watafanya hivyo, nilijua tu. Nikasema toba ya ilahi, we mzee ukoje mpaka watu wakafanya action hii? Nikamuuliza mtu mmoja, bwana, pana salama? Mimi nataka kuingia kwenye kampuni, ambia umekuja jehanamu wewe. Sasa nisha apply nitafanyaje? Ambia shekhe, usijali, au majahili, wewe ingia tu. Kweli nilienda jikoni, nilikonda, lakini sikuwahi kumwangusha, sikuwahi kumdhulumu hesabu yake hata punje, sikuwahi kuharibu chombo chake, kila siku kimesimama. Nilikuwa nachunga mipaka yangu. Si Allah akanitoa bwana. Yaani mtu ananiona tuna randaranda na magari yale, anakuja kuniambia bwana, kuna kampuni inakuhitaji sana. Ala, mimi naendesha kiguta hiki na naitiwa miskeni ya bwana. Tena zilikuwa ho zile mpya zinatoka. Twende bwana, shika maileji twende. La haula wala quwwata. Allah anadili na watu waliokuwa kazini, na kazi yenyewe fanya vizuri. So kazi ni ibada. We bosi akiwa kisirani na wewe huchagui shimo. Yaani ukiona shimo sema naenda kuipigiza mpaka ikate stadi. Haya sasa. Kwa hiyo sasa muraqaba, watu wanachunga katika kazi mwanzo, mwishoni wanakuwa wazembe, hawafanyi kwa viwango, unakuta wanaachishwa kazi. Na kazi huruhusiwi kuacha mpaka ufanye nini? Mpaka upate kazi zingine. Kupitia hili hili ndo hivyo hivyo katika Ramadhani. Ramadhani ilivyotujia ni sawa na ule mwanzo ule. Ramadhani ilivyotujia sisi ni sawa na mtu anaanza kuajiriwa kwa bosi wake. Ndani ya Ramadhani tuko makini, hupitwi na jama, hupitwi na kablia, hupitwi na baadia, hupitwi na sala ya faradhi, hupitwi na saumu, yani kila siku. Tena mtu unamwambia usiniharibie saumu yangu bwana. Mtu anakuambia bwana twende, na hii Ramadhani bwana kuiba haifai. Umeacha mwenyewe wizi. Lakini kisha Ramadhani unaingia kwa mazoea, unarudi pale pale. Wacha nikuulize, nani sasa hivi bingwa anaweza kazini mchana huu? Hata mmoja umpati. Hata mmoja. Juzi nilicheka sana katika mitandao ya kijamii, niliona kwenye TikTok mwanamke mmoja anapita akajistiri, akamsalimia kaka mmoja, akamwambia kaka, salamu alaikum. Yule kaka kamtia bakora kweli, kampiga, unasalimia kuntia tamaa Ramadhani huu mwezi wa haki huu. Acha ushetani wako, watu tushatubia, nishajitenga. Ni vijana vituko, lakini ni kuonesha watu wanaiheshimu Ramadhani. Si mnaona hata TikTok huku wanaziheshimu Ramadhani. Ramadhani, unajua sababu ni nini? Hii kula huku kunaleta ufedhuli. Maskini na tajiri jeuri nani? Hebu semeni wenyewe. Jibu fupi. Ushawahi kusikia maskini mtaani anasumbua? Tajiri shibe, mwana malevya. Lakini njaa mwana maregeza. Japokuwa njaa nayo inaleta hasira zake, lakini unakuwa mpole, unakuwa mnyonge. Lakini mwenye nacho uhakika, sasa kile chakula kikizidi, Nafsi pia inaharibika. Ndio maana waja waliopita hawali sana, hawali sana, wanapata kuwa sawa. Kwa hiyo hii njaa imetulainisha, tumekuwa wacha Mungu. Kwa hiyo njaa ni tiba. Ndio maana ya ma'shara shabab man istata minkumul ba'ata falyatazawwaj. Mtume anasema hivi sallallahu alaihi wasallam, enyi vijana, alokuwa na uwezo aoe, ambaye hana uwezo ametoa badala mbili, anasema afunge, afunge. Mwingine anasema hasa nikifunga usiku sinitafuturu. Hapana, ile nafsi kuiweka na njaa inasababisha hofu ya Allah inalainika na matamanio pia yanapotea. Yaani inapata ulaini, inafikiria akhera, inafikiria kaburi, inafikiria udhaifu wake, inakaa katika taa. Kwa hiyo wewe ambaye huna mke, ukikithirisha saum unakuta dhikri ya Allah inakaa mbele yako, yaani mpaka unajishauri, kwa nini nikafanya jambo kubwa kama hili? Mwisho unalikataa. Kwa hiyo njaa hii ni dawa ya nafsi. Kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattakun, lengo ni ucha Mungu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu nafsi zetu zamani alizitia gerezani, ujue, kwa sababu zilileta jeuri. Alizitia kwenye jera ya ugonjwa, ziliumwa bado zikawa jeuri. Akazitia kwenye jera ya mvua, ya jua, bado jeuri, mpaka motoni nafsi jeuri, ikitoka inasonya. Baadaye akazitia kwenye jela ya njaa, mbona zilipiga kelele, Mungu basi yaishe. Akasema sasa hawa kila mwaka nitawaletea mwezi wa njaa, jeuri yote itaisha. Sasa hivi hata yule mtu ambaye kila, unajua kuna baadhi ya watu akifurahi tusi, akichukia tusi, neno moja tusi, mtata mfuate Ramadhani hii, kimgusa oya, kausha mwanangu, kausha, au mbona unazingua? Anasema maneno hayo, mishipa ya kichwa imemsimama, anawaza muadhini tu. Mwingine ukuta ameweka tonge hapa, anasubiria dhana tu hivi, nafsi imekwisha kwisha, laini, haina shida. Hilo la kwanza. Kwa hiyo la'allakum tattakun. Alafu Mwenyezi Mungu anasema ayyama ma'dudat. Pamoja ni adabu kidogo, ingeendelea tungeumwa na madonda na manini, pia akasema ni masiku machache, na ukizifunga hizi siku 30 sawa sawa, itakuwa ina nguvu, ni injini ya kuendesha miezi 11 iliyobakia. Yaani tumekuja kujinoa tu, tumekuja kujinoa, tumekuja kuamsha istidadi power ambazo tupo, kwa sababu miezi mingine utasema mbona Ramadhani nilikuwa naweza kufunga, mbona Ramadhani nilikuwa nasali mpaka usiku, mbona Ramadhani kadha wa kadha wa kadha. Kwa hiyo la'allakum tattakun ayyaman ma'dudat. Kisha akasema faman kana minkum maridan, atakayekuwa mgonjwa au ala safarin, au ni msafiri, fa'iddatun min ayamin ukhar, yeye atalipa siku nyingine. Kwa hiyo ukiwa kwenye maradhi, una malaria mbaya sana, typhoid, madonda ya tumbo yameshamiri, una kifafa cha mara kwa mara, uzee umekukabiri, usifunge, utatuletea shida. Lakini usifurahi kwamba mwenzenu nakula. Na hapo hapo niongezee kitu. Kuna muuza duka. Kuna muuza duka atauliza sasa mchana Ramadhani vipi? Kuna watu wa aina mbili. Usikatae kabisa kuuza, kuna wasafiri, kuna wagonjwa, kuna watoto. Ukifunga huduma watu watakufa. Hata wale watoto wadogo wadogo ambao si wakubwa, msitie bakora kwamba we lazima ufunge wewe. Msiwaumize watoto ambao bado sheria hazijawakalifisha, ila kuwazoeza, mwanangu funga. Kimwona ile mchana kalegea, basi kula angalau ile nusu siku, wazoeza zoeza, au siku moja moja. Maana kuna vitoto hivi, wewe nikikuona wewe. Mimi jana nilimuona mtoto ofisini kwangu dirishani kajificha, naona anapiga juisi zake na kachole. Nikamwambia, he, kashtuka, naumwa. Ni anko wangu, naumwa. Nikamwambia ushafunga, inatosha, inatosha. Sasa najua watu wanapigwa mabao, we funga wewe. Hapana, siri ya saumu bwana ni utu uzima. Ukiwa mtu mzima haikupeleki sana, japokuwa saa nyingine shughuli. Sisi wakati tukiwa wadogo, Bado hatuna mafuta mafuta, yani unafunga kana kwamba utakakufa sasa hivi, kichwa kinauma mpaka unakuta watoto wanalia, mtu analia. Lakini sasa ni ushindani, fungulia hataki. Lakini kuna vitoto mpaka vinapelekwa hospitalini kwa sababu ya kufunga. Kwa hiyo la yukallifu Allahu nafsan, watoto ambao hawajafikia msifanye hivyo, mtaua, na dini haijaja kwa mfumo huo. Mtu ashaingia baleghe huyu, sasa afunge hata kwa bakora. Hilo la kwanza. Kwa hiyo yule muuza duka yule, akija mtu akimwambia bwana naomba soda, bwana niuzie maji, niuzie keki, afu akafunga akaondoka nayo, mwachie, simzuie, pengine anapelekea mgonjwa au mtoto. Lakini mtu akija, mfungulie soda, naomba soda, fungua hapa hapa, mwambie hapana, hapana, wewe kumbe kobe wa mchana wewe, huyo usimuuzie. Na hata kama ana ruhusa hiyo, aheshimu kidogo mwezi, sio kula wazi wazi namna kama hii. Lakini jambo jingine si baya, watoto wako wakila ukawa unawaangalia, sawa, maana ukiwaangalia ile saumu inazidi, si unapata tamaa, unazidi kupata fadhila. Si kweli au sile mbele yangu bwana, hiki chakula bwana, mwache yale, ila uko barabarani kula hivi hapana. Sawa eh? Kwa hiyo mgonjwa na msafiri watalipa siku nyingine. Walitukmilu liddata walitukabbiru Allah. Kwa hiyo anasema faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Na wale ambao hawatoweza kabisa kwa sababu ya umri, au hawatoweza kabisa kwa sababu maradhi yao hayaponi mpaka wamepata majina kwa maradhi, hawa wawe wanatoa kibaba, wawe wanatoa fidia, kitu cha kuwalisha maskini. Waman tatawwa khairan fahuwa khairun lahu wa an tasumu khairun lakum in kuntum ta'lamun. Pamoja na hizi ruhusa zilizotolewa, tufanye uzuri, tufanye kheri, lakini mtambue kufunga ni bora zaidi kama mnajua. Kwa hiyo hata kama umeruhusika kula mchana, usione kwako ni kheri, utakuwa upati kitu. We muombe Mungu, mzee wangu, kwamba saumu ya mwaka huu niweze. Mimi naye mama yangu ni mtu mzima, anafunga na anafuturu kidogo, ndio kuchoka kwenyewe huko. Basi wazee kama hao wanasema, namuomba Mungu ikiwa sitoweza kufunga basi kibidi awe ashanichukua, lakini kama bado nipo katika uso wa dunia nifunge. Na kuna wazee wanafunga mpaka wanaondoka. Yuko mzee wetu mmoja hapa anaitwa Mzee Pareka, alikuwa mzee miaka anakaribia 190 na kitu. Yule mzee alikuwa anafunga tena mpaka Jumatatu Alhamisi, hapitwi na saumu yoyote. Mzee wa Kihindi alizeeka, umri wake mimi labda mara 4. Basi yule mzee amekufa na saumu zake, kwa sababu kufunga ni uzima. Shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran, huu mwezi wa Ramadhani hii Qur'an ndo ilishushwa. Qur'ani kweli imeshuka kidogo kidogo kupitia matukio, lakini ndani ya Ramadhani ndo ilishuka kwa pamoja katika usiku wa Lailatul Qadr. Hudan linnas, hii Qur'ani ni mwongozo kwa watu, imeleta maisha, imeleta sheria. Leo kuna heshima ya mke wa shemeji yako, ya mke wa kaka yako, kuna heshima kati ya mama na dada, kuna tofauti yake. Hii yote ndo huda, ndo uongofu, ndo sheria. Ya reti zisingekuja sheria hii hapa msikitini pia nisingekaa mimi nikawa naongea nyinyi mnanisikiliza. Lakini unajua kila fulani sehemu yake, huda linnas wa bayinatin min alhuda wal furqan, na unapambanua, unabainisha sawa, kutokamana na uongofu, kuelekeza katika uongofu wal furqan, lakini inapambanua mambo ya haki na batili, tunayajua haya yanafaa, haya hayafai, hii ni zinaa, hii ni ndoa, hii ni halali, hii ni haramu. Sawa.
Wa bayinatin minal huda wal furqan faman shahida minkum shahra, atakayeshuhudia mwezi faliyasumhu, afunge. Waman kana maridhan, ikarudia tena, alokuwa na maradhi au ala safarin, au ni mgonjwa, fa iddatun min ayamin ukhra, alipe siku nyingine. Kwa nini? Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, Mola wenu anataka kukufanyieni mambo yawe mepesi, hataki kuweka uzito. Sheria za Mungu kila zikija zinatizama maslaha na mafsada, maslahi yako na maharibiko yako. Hata sheria za kidunia ukipewa lazima zitizame faida zako na hasara zako. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu angekazia hata ukiumwa funga hivyo hivyo, ingekuwa ni mtihani mkubwa. Safari ya mbali nenda hivyo hivyo umefunga, ingekuwa mtihani mkubwa. Lakini Allah ametoa fursa, Ramadhani itaendelea hata nje ya Ramadhani kwa wale tu ambao walikuwa na udhuru za sheria. Sawa eh? Anataka kutia wepesi, hataki kutia uzito. Walitukmilul idda, sasa tukamilisheni idadi. Kama mwezi utaandama na 29 kuna ulizoacha, basi ukamilishe ulipe. Kama huna udhuru, tuendelee kama zinafika mpaka 30, hewala. Walitukabbirullaha ala ma hadakum wala'allakum tashkurun. Lakini pia mumtukuze Mungu katika yale aliyokuongozeni. Pigeni takbira, pigeni shahada, shahadu an la ilaha illallah nastaghfirullah, ndo yote hiyo. Kisha akasema wa idha salaka ibadi anni fa inni qarib, wakikuuliza waja kuhusiana na mimi, basi mimi nipo karibu, siko mbali. Hizi aya zimepachikwa ndani ya saumu kuonesha kwamba hichi kipindi pia dua zetu huwa zinakubalika sana. Kwa hiyo usisahau kujiombea dua. Kuna yale mambo ya muhimu zaidi na ya kawaida. Miongoni mwa mambo ya muhimu, rabbi ja'alni muqima sala wa min dhurriyyati rabbana taqabbal dua. Mwambie Mungu ndani ya Ramadhani, Mwenyezi Mungu, nimeingia sasa kusali. Unajua kuna baadhi ya watu ni kweli sala tano zimeanza baada ya kuja Ramadhani. Jamani, kweli si kweli? Na wanatamani waendelee hivi. Kuna maneno sema hivi, la haula wala quwwata illa billahi au illa bika. Maneno haya la haula, hakuna breki ya kuacha kufanya uovu, wala quwwa, wala hakuna pawa ya kufanya kheri kwa lazima, illa bika, ila kwa taufiki yako. Yani ukiona wewe umeogopa zinaa, umeogopa kudanganya, umeogopa riba, Mungu ndo kakuzuia. Sawa eh? Ukiona wewe umesimama msikitini, unapenda kusali, unapenda mambo ya kheri, Mungu kakusukuma. Sasa hili jambo linatakiwa maombi ya mara kwa mara, na ndio maana Qur'ani ina maneno matano. Miongoni mwa neno la mwisho adua. Katika maneno yake matano, neno lake la mwisho dua. Hata ibada yetu dua. Ukisali tu ihdinas siratal mustaqim, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, yani maombi. Na Mwenyezi Mungu kipindi hichi anakubali maombi. Sasa mwambie Mungu wewe uliokuja msikitini. Maana kuna baadhi ya watu hata mimi nakutana na wao. Hadithi ya Mtume inasema hivi, idha sarratuka hasanatuka wasaatuka sayyatuka fa anta mu'minun. Idha sarratuka hasanatuka, ukikufurahisha wema wako. Mabwana, wema unafurahisha. Wewe unajifikiriaje kama usiku wa jana hujalala ulikuwa unasali qiyamul laili? Ukifikiria una enjoy, hu enjoy? Wewe unafikiriaje kama kuna mtu alikuwa na shida afu ukamsaidia? Yaani nafsi yako inafurahi. Yaani mambo ya kheri yanafurahisha. Kisha akasema wasaatuka sayiatuka, na ukakuudhi, ukakuumiza uovu wako. Niambieni nyinyi, Kwani kuna mtu anazini haumii? Yaani hapa tukianza kutaja zinaa zikitajwa taja moto, unaanza kusema yule mke wa mtu na ni balaa kweli. Ise watano, 10, 50, subhanallah, mi motoni. Sasa unaona maneno hayo. Mtume anasema ukiwa una tabia hizi mbili, fa anta muumini, we muumini. Ukikufurahisha wema wako na ukiwa unakuudhi uovu wako, basi we ni muumini. Malasafi, kuna mtu akitenda kheri hana habari, akifanya shari hana presha yoyote. Lakini alithmu, Mtume anasema madhambi, uovu, ma haqa fi nafsika, ni yale yanayosugua katika kifua. Yani ukiwa umetenda dhambi unaona kama nitakufa sasa hivi. Mathalan umeteleza, unaenda gesti, ufikiri pale una utulivu kwamba tunalala hapa hapa wiki nzima, nitatoka salama hapa, nkifa itakuwaje? Huo ni uovu huo, na unakuudhi. Kwa hiyo madhambi ni yale yanaumiza nafsi, na unachukia anyaraka nas, watu wakakuona. Yaani ukiona kitu hutaki watu waone, umesimama pale, oya oya, rudi rudi, inama inama inama, we inama. Si unazijua hizo? Inama. Yaani ukishaona mazingira hayo hauko sawa. Sasa kuna baadhi ya watu, afaman zuyina sua amalihi faraahu hasan zuyina lahum shaitana amalahum. Shetani mbaya sana. Yaani huyu kiumbe huyu hatari. Kwanza Ibilisi ni msomi, halafu hampotezi mtu kijingajinga tu. Yaani Ibilisi anakupoteza mazingira mpaka wewe mwenyewe ukubali. Mbona maustazi wengi wameteleza bwana? Chanzo walikuwa wanasomeshana Qur'ani. Unakuta huko huko kwa ustadhi huko huko watu wanalipuana huko huko. Chanzo ni mwanamke alienda kutaka fatwa kwa ustadhi mustafti. Mimi shekhe nimekuja, mimi na mume wangu tunateta, hatuongei, yani huyu mume yani. Sasa pale pale ameenda kutafuta suluhu na ustadhi ataka kumsaidia, tayari wameshaingia kwenye 18 zao. Ibilisi anawategea pale pale. Ibilisi mjanja, Ibilisi muone hivi hivi, hakupotezi kijingajinga. Kwanza nikwambie, Ibilisi alivyo mbaya, anataka uharibikiwe dunia kwanza na akhera. Yaani Ibilisi akiona leo hutofumaniwa, maka Ibilisi anachochea kwa mwanamke na kwa mwanaume. Unakuta mwanamke kaingia ndani kwako, lakini Ibilisi anakutia hofu usimtongoze, na yeye mwenyewe anasubiri useme tu. Yaani wewe mwenyewe akili yako akinianza tu hapa nakubali. Ibilisi anakutia hofu usiseme, anajua utakula lile tendo, utafaidi, mtatubia, yatakwisha. Ibilisi hataki. Siku mume wake yuko njiani, siku mnakuja kufumaniwa, Ibilisi anakutia mshipa. We mwanaume, tokea lini mwanamke akwambie? Anza kubwata tu. We ukimgusa tu, we mwenyewe si unaona kishaelekea kibla huyu, ataka kuchinjwa afe shahidi. Basi siku hiyo, bwana vipi? Ah, wewe mwenyewe ulichelewa siku nyingi. Mnashikana tu. Tena Ibilisi alivyokuwa mbaya, amfanyi. We tayari. Nakuta ustazi mtaa wa pili watemezwa nguo kichwani. Ibilisi anafurahi sana. Kwa sababu ukishafanikiwa, ukishafumaniwa kwa heshima yako, hutokubali. Utaambiwa kamera hizo ziko nje hapo. Shetoka, shetoka. Mwisho unaona hii fedheha. Wacha bora njiue. Upo kwenye ghorofa unajitupa, unajichoma kisu. Si unajua hofu ile inaweza ikakupelekea ukafanya mtihani mkubwa zaidi. Sasa kupitia haya, fedheha hatupendi na maasi hatupendi. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wananikabili, mtu analia hasa, shekhe, unasemaje hivi zinaa nitaacha lini mimi? Mtu analia, shekhe, kila nikijitahidi. Rafiki yangu mmoja, Mungu amrahamu, maskini, anasema yeye la haula wala quwwata, kapata mtihani gani huu? Asema yeye tamaa yake liwati, Na liwati zina makundi haya, kuna liwatu sughra wa kubra, kuna liwat ndogo na kubwa, na zote madhambi. Ndogo ni mtu kumwendea mwanamke, kubwa mume kwa mume. Sasa huyu bwana anasema nafsi yake imeshikwa pabaya na Ibilisi, hataki mwanamke, ataka mwanaume. Tena anasema ukijua Ibilisi anasaidia shari, hata mwanaume yuko smart kiasi gani, akimtaka tu atakubali. Nikamwambia akambia ndio hivyo. Nalipa pesa mahali hoteli yoyote lazima niingie na mwanaume. Kila nkisali nalia tu nalia, hasa Mungu taka ukanchome. Juzi nimeoa, nilivyomuoa mke wangu nashangaa sifanyi kazi, mpaka nikaenda kununua dawa zenyewe wanaziita spidi, dawa za spidi, sijui spidi ya kwenda wapi, sifanyi kazi. Nikatafuta wale wake zangu wanaume hatari. Afaman zuyyina sua amalihi faraahu hasana, yeye wanaume tu. Nikwambie kitu kibaya zaidi, shetani akikupambia jambo ovu, wewe unaliona zuri na unaweza ukalitafutia fatwa. Anasema vile alivyoathirika yuko tayari kutembea na najisi kwenye kibiriti, ajinusishe tu nafsi yake inapata ubaridi. Haya maradhi haya. Akimuona mwanaume aliojazia moyo unamlipuka. Na nilishasafiri kwenda Sumbawanga, nilikutana na binti mmoja, alikuwa Msomali yule, naye Mungu kampa mtihani huo. Aliambia, mahali bora umekuja unitibu. Mimi mzuka wangu wanawake tu, usione wanawake wa watu wengi nimeingia nao hotelini magesti. Yaani mimi ananambia hivi, nikimuona mwanamke, we ustadhi, kama ushai kumuona mwanamke mzuri ukaathirika naye, basi mimi naathirika na wanawake wazuri kuliko wewe mwanaume. Yaani nikiwaona tu roho inanidunda, nitatoa chochote ni mhonge. Kwa hiyo huu mtaa mzima nimemaliza wake za watu. Sasa unaenda kuwafanya nini wewe mwanamke? Usago. Kwa hiyo ubasha na usago laana kubwa. Laana Allahu man amila amalil qaumu Luti. Mwenyezi Mungu amewalaani vibaya wanaotenda matendo ya watu wa Luti. Nabii Allahi Luti, Luti ni jina la mtume wa Allah, lakini watu wake vile walivyolaaniwa, basi mpaka leo mtu hayuko tayari japo mtoto wake kumuita Luti. Hii bombomu shai kumuona mtoto anaitwa Luti? Hawataki. Lakini Lut nabii wa Allah limetajwa ndani ya Qur'ani, fa amana lahu Lut, alimwamini Nabii Ibrahim Lut. Lakini watu wake yale matendo, basi mpaka lile jina la nabii alikubaliki. Na ukiona mtu ameitwa watalipamba pamba Lutfia, lakini sio Lutfi. Hapa msikitini yule anaitwa mzee Lutfi, watu nani nani wanafikiria mengine. Ukijua walikuwa makhabaith watu wake Nabii Allah Lut. Sasa hii Ramadhani hii, katika maombi utakayoyaomba, hayo majanga umepitia usikatae. Hao wake za watu, haibombomu umemaliza na unasubiriwa kwa Mungu. Unasubiriwa kweli kweli. Huyo mkeo mambo ya kumgeuza geuza, hao umekithirisha. Hizo mikopo ya riba na sala zako tano, wewe unakula riba mpaka umefirisiwa, si mara moja wala mara mbili. Sasa hii Ramadhani hii kuna kitu we mwenyewe ukijui ni kipi, unaona kimekusukuma msikitini. Unaona usiku unasimama unasali peke yako mpaka utasema mimi ndo nitaka kufa nini? Ah, ni rehema ya Mungu. Ndio maana Ibilisi ile Idi mosi akifunguliwa huko akhera, anakaa pembezoni mle mwa bahari, anapiga kelele kali, anasikitika amepata hasara, anasema wallahi kuna watu niliwagombanisha na Mungu, Kilichowazuia na viboko vya Mungu ni hiyo pumzi tu. Wangedondoka tu kaburini, ingekuwa wanateswa hatari. Eti kamekuja kamwezi kamoja, wote eti vipenzi vya Mungu, alafu anasema la ubali, wallahi sijali, nitachonganisha kuliko nilivyofanya mwanzo. Hii vita ya Ibilisi. Sasa usikubali, usikubali, ili usikubali, wikayati ni kujiwekea kinga. Miongoni mwa kinga Mungu asema wa idha salaka ibadi, wakikuuliza waja kuhusiana na mimi, ili waombe dua sasa za muhimu. Kwa huu mwezi waniombe tu, nitawalinda. Sasa unaomba dua, Rabbi ja'alni muqima sala. Hizi dua za muhimu. Mungu naomba hii Ramadhani ikitoka, hii sala nsiache hata niweje. Hii sala itanisaidia kwa sababu swala tanha anil fakhshai wal munkar, mambo maovu yanaondosha. Hii sala nsiache hii. La pili, ikiisha Ramadhani, yale machafu ya zinaa, ile kiu yake imeondoka, basi nsipate hamnayo tena kabisa, moja kwa moja. Hizi dua ukiziomba ni kufuli. Mimi mwaka jana niliomba, mwaka jana na mwaka juzi, na kila mwaka naomba. Namwombaga Allah, namwambia hivi, Rabbi, nakuomba hivi ninavyopitisha maisha ndani ya Ramadhani, basi nikutie Ramadhani nyingine hivi hivi. Nyewe wenyewe mashahidi. Ramadhani mimi nafanya darsa, lakini nje ya Ramadhani nafanya darsa au mwaka mzima nazunguka hii Kiwalani nafanya madarasa. Si Ramadhani peke yake. Hii Ramadhani nimeongeza tunakuzidisha. Lakini Ramadhani huwa siku zote najitahidi kusimama usiku, hata siku za kawaida najitahidi sana jambo hili. Ramadhani tunafuturisha, mimi najitahidi karibia siku zote kufutarisha. Hili jambo hili naliomba sana. Yale mambo yaliokuwepo ndani ya Ramadhani na yaomba kudumu nayo. Na Mungu hakuachi. Ukimuomba hivyo basi atakujalia hivyo hivyo. Mpaka siku moja nikasema, Mungu naomba nife kama waja wema. Maana waja wema wengi wamekufa hivyo. Waja wema unamkuta mtu kakutiwa na mwezi wa Rajab. Mwezi wa Rajab ni mwezi mtukufu sana. Ikamwingia Shaabani. Shaabani ni mwezi mtukufu mno. Kisha wakakutiwa na Ramadhani. Baada ya Ramadhani unakuta ikiisha Ramadhani mwezi ujao wanaondoka. Kwa hiyo walikuwa kipindi kizuri tu cha miezi mitukufu. Basi na mimi niliomba hivyo zamani. Kaambia Mungu usiniue kabla ya Ramadhani. Sasa unajua Ramadhani ni brashi. Hii Ramadhani ilivyo, hata usiombe msamaha kwa ofa zake zilivyo, kuna malaika tayari washajipanga na kuombea msamaha. Kwa hiyo kuna mtu hajawahi kuomba msamaha lakini dhambi zishaisha. Zishaisha. Kwa hiyo Ramadhani hii hatari. Yaani Ramadhani hii huwezi kuondoka na kosa utake mwenyewe. Yaani hata yule mvivu mvivu akifa peponi. Ramadhani hii peponi. Kwa hiyo wakikuuliza waja waombe dua, Mungu haiko mbali. Na jengine akasema uhilla lakum, mmehalalishiwa usiku wa saumu tuwaendee wake zetu. Hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna, wao ni vivazi vyetu na sisi ni vivazi vyao. Usiku tunaruhusiwa mambo yafuatayo: kula na kunywa na kuwakumbatia wake zetu na kuwatumia mpaka itakapochomoza alfajiri, ndo mwisho. Kwa hiyo huu ni mwezi wa kula usiku tu na kuingilia usiku tu, wala si mchana. Mchana kama utakula kwa maksudi, dhambi yake kubwa, hailipiki hiyo swaumu, utaadhibika. Lakini mchana ukiteleza ukamwingilia mke wako, kamwezi kamoja kamekushinda, utapigwa faini na Mungu, utalipa miezi miwili. Ikiisha Ramadhani tu unapiga siku 60 na hakuna kufungulia hata siku moja. Yaani umefikia 59, ukifungulia imebatulika, unaanza upya. Mungu hana mchezo. We chungulia chungulia tu, bora uje msikitini huku, acha tamaa za fisi, njoo msikitini humu. Maana kuna watu wana jazba. Haya, mtu auliza sali, shekhe, Ramadhani ile Allahu akbar Allahu akbar, naruhusiwa kumfuturu mke wangu? Alokuambia huko mkufuturu nani? Utakufa.
Usiwe na jadhba hizo. Lakini la mwisho, tutumie Ramadhani kutengeneza tonge pia. Maisha magumu sana, kwa sababu Ramadhani Mwenyezi Mungu yupo karibu na sisi, anatusikia sana. Peleka midua mizito mizito, taja taja kazi zako, alafu usimfundishe Mungu. Usimwambie Mungu nachokuomba Sheikh Osman anipe hela bwana, mambo yangu. Usimfundishe Mungu. Nenda straight, kile unachokitaka omba. Yaani utakamke, usizunguke Mungu nipe hela. Anaweza akakupa hela afu ukaoa mvimba macho tu. Mwambie Mungu nitaka nyumba. Na usiogope, unataka nyumba hata Ikulu kule we omba. Taka posta posta nyumba huko. Usimpimie Mungu. Yaani anasema ana ma'adhannu abidu bi. Mimi niko pamoja na dhana ya mja. Yaani ukimdhania Mungu yeye atakupa mashilingi, atakupa hayo hayo. Bali Mungu msumbuli. Kwanza Mungu anataka kusumbuliwa, ataka kuombwa sana kipindi hichi. Kwa hiyo usimwambie Mungu nipe angalau riziki ya wasa, maana yake nini? Mwambie Mungu akufanye tajiri, wala si dhambi. Mwambie Mungu akupe hela. Mwambie Mungu akupe siha njema na akupe neema ya kutumia neema hizo. Watu ufikiri huku kuzinizini sababu nini? Ni huo umaskini tu. Ufikiri hasa una mke mmoja kimeo anakuudhi anakukera, ufikiri dawa yake nini? Ilikuwa ongeze chombo chingine, anakuwa na adabu saa nyingine. Sasa sikasha kujua wewe choka mbaya, akwambia oa kama mwanaume, oa. Yeye mwenyewe umemng'ang'ania hivi. Si unajua money is talk, pesa inaongea. Pesa inaongea. Ukiwa nayo ukikoa, mume wangu usemaje? Lakini kama huna, nenda msikitini huko unakaa kaa tu. Mwenzio ananukia marashi, wewe unanuka jasho tu saa hizi hapa. Huna pesa. Kwa hiyo ukiwa maskini, hata ndoa inapitia wakati mwingine wakati mgumu sana. Huna kauli. Huna kauli. Ukiwa na pesa, hata mabinti zako huolewa kwa heshima. Lakini kama huna kitu, hata bibi tu anaweza akaamua mzaa mama, mwambie huyo kuna mtu aje kumuoa, kataa uone. Lakini kama kuna pesa, ambie wewe tumsikilize baba yake. Yaani yule mwanamke mwenyewe, wewe msikilize babako wewe. Anakutolea macho. Kwa hiyo pesa ina nguvu yake. Na wote tumezaliwa uchi, hatuna pene, hatuna noti wala shilingi wala dola, hata shilingi hatuna. Vyote hivi katupa Allah. Kwa hiyo mtu kupata si kwenda mbio, si mipango mingi, mipango mingi, au mtu kukosa uzembe. Yeye Allah akiamua kukufungulia baina shamsi wa dhuhaha, kalala maskini kaamka tajiri. Na akitaka kukupa wala hahitaji kutumia hata message, barua. Yaani unakuta tu vitu kila ukigusa vinaendaenda, upepo ushawaka. Sasa ule upepo bado upo, wewe hujanyoosha hivi. Yaani ukifanya hivi kipindi chenyewe ndio hiki. Si unajua mshika mawili moja uponyoka. Huwezi kutumikia mabosi wawili kwa wakati mmoja kabisa. Umwabudu Mungu afu umeajiriwa. Mara nyingine umeajiriwa kwenda kuswali mpaka uombe na unakatazwa. Na kuna watu wengine haswali kwa sababu ya bosi wake, akija jioni ndo anaswali kadha. Kwa sababu ya riziki. Tuna riziki ni mpango wa Mungu. Na ukifanya mchezo unafukuzwa kweli. Tena unaambia unataka sala, utaka kazi. Sasa kujibu unaogopa, bosi mimi nataka yote. Sema moja. Mwisho kabisa, na wale watoto kodi yenyewe ishaisha. Haya nataka kazi. Haya sitaki kuona uswali swali hapa. Unakuta kwa ajili ya kumwabudu Mungu huko huru. Haya si maisha haya. Sasa mwambie Mungu, yule asiyokutambua wewe umempaje? Kapata wapi? Mimi nina hamu ya kukuabudu, sasa mimi nakuomba ili nipate nafasi ya kufanya ibada. Nijalie ya Rabbi, nsiajiriwe, nijiajiri mwenyewe, nitilie baraka. Utaona maziwa yanashuka. Mi haya mambo ya dua nayasema sana, kwa sababu mimi naona ndio siri yangu tu, hakuna siri nyingine. Haya madua haya.
Haya mambo ya kwenda kugonga kwa mageti ya watu haya kuomba, hakuna mpango huo. Sasa hizi Ramadhani zikija, watu wengi wanaghafilika. Yaani mtu anawaza uji, anawaza nguo za sikukuu. Hii Ramadhani ikija, nikwambie ni kitu kimoja. Basi sitaki kusema tu, lakini yani jana usiku Waislamu, yani niliomba mpaka yani hapa ndani ya nafsi mmesikia kitu kama kinaniambia ushaitikiwa. Yani namuomba Mungu utafikiri niko naye hivi. Na ningekuwa naye angeniambia utanitia kidole cha macho we basi. Yani nang'ang'ania, Mungu ushanisikia, lakini ngoja nirudie, naona hujanisikia. Nimeomba kwenye sida mpaka hapa shingo ikawa inauma. Kila nikisali naangalia. Mdada ujue nitaukosa. Haya, ngoja dua ya mwisho sijamalizia. Hapo hapo mbele, muda usiende haraka haraka, sijamalizia, ngoja nikwambie cha mwisho. Naomba, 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 naomba. Kisha natoka naiangalia mbingu. Mungu nasisitiza. Basi unakuta nakula daku haraka haraka, maana muda ushakwisha. Yote haya ilikuwa ni dua. Kwa sababu kila Ramadhani ikifika nahisi huwa na seti seti kidogo mambo yangu. Kila Ramadhani ikifika naona kuna mlango unafunguka. Sasa usiku wa Ramadhani si usiku kama usiku wa kawaida. Usikubali kupita hivi hivi. Mimi narudia tena lugha fupi. Mabwana, tumechoka sana. Na nikwambie, huna ladha ya mke. Upati ladha ya mke hasa kukiwa hayo masurufu hamna. Mara nyingine mke anakuwa kisirani tu ananuna, lakini nakwambia wake zote wote ni wazuri. Na mara nyingine unaoa mke hata hujamkusudia, unaoa ile kimaskini maskini tu, lakini si mpango wa Mungu. Hivi mnajua ufukara ni ahadi ya Ibilisi? Inna shaitana yaidukumul faqra wal fahsha. Shetani anakupromisini kukosa ufakiri, yani ufakiri, ufukara ni ahadi ya Ibilisi, lakini kupata kufanikiwa ndo ahadi ya Mungu. Ndio maana kila unachokifanya Mungu akwambia utapata. Utapata. Ukitoa utapata. Ukifanya hivi utaongezewa riziki. Haya mambo ya riziki ya kipato kayataja sana ndani ya Qur'ani. Sasa anachotaka watu waingie kazini kuomba. Mtaona kama mnachelewa, lakini wewe unayeomba unamshinda yule anayeenda mbio. Na Mungu akikupa kwa njia hizi, yani ni moja kwa moja, hamna kufirisika. Yani ukiona umeshuka, umepunguza zile dua zako zile. Sasa kuna baadhi ya mambo madogo madogo ya wema yafanye. Futurisha mtu msikitini, mkirimu mzazi wako, kimwona mtoto yatima mshikeshike nywele zake zile, mbusu kidogo. Kimwona kikongwe msaidie mzigo. Ukimwona kilema usimpite hivi hivi na somo yako, mpe kitu, afu yote yale yaorodheshe. Umekosa, nenda amana kwa wagonjwa kule, kamsafishe hata mgonjwa mmoja alojitapikia. Usiku ushapata cha kusema. Waja wema ndio walikuwa wanafanya hivyo. Yaani kila anachokifanya lazima amwambie Mungu. Mungu we, unakumbuka mimi mchana nimefanya hivi. Haya yote ibtighaa wajhika fafarij anna ma nahnu fihi. Si unaona hata wale watu waliokwama katika pango, kila mmoja akamwambia la yunjikum min hadhihi sakhra, tumefunikwa na mlango wa jiwe. Walikuwa kwa pango watu waliopita. Sasa ufikiri nani atakayekuokoa? Hayupo atakayekuja kutuokoa illa an tad'u Allaha bisalihi amalikum. Mtume ndo anasimulia, asema ila kwa kumuomba Mungu kwa yale mambo yenu mema mlioyafanya. Mmoja asema mimi ninalo. Haya, aseme kana li abawani. Huyu alisema nilikuwa na wazazi wawili, hawa nawatendea wema. Siku moja narudi wamelala, sijawapa chakula, wamelala na njaa. Wanangu wakaanza kulia asubuhi, tupe chakula. Nikamwambia siwapi mpaka wazee waamke. Walivyoamka wazee, mbona hamwapi watoto chakula? Ambia kwanza wewe, nyie ndo watoto wangu zaidi kuliko hao niliowazaa. Wakanywa walivyofurahi na watoto, nikaambia mjue wazazi wangu namba moja kuliko nyie niliokuzaeni. Kisha anamwambia Mungu, hili sikulifanya kwa sababu mtu fulani anione, kwa ajili yako, hem tusaidie. Jiwe likasogea. Mwingine akasema mimi bwana, siku moja, yani kuna binti nilikuwa namtaka. Hebu angalia ili gumu hili la raha, lakini gumu. Asema alikuwepo binti, bintu ammi li hiya habba ilayya minni. Huyu ni mtoto wa mjomba wangu. Huyu mtoto nampenda, ni mwanamke fulani hivi ananivutia, kila nikiona wanawake yeye.
Siku moja nikamtongoza, famtanaat minni, si akakataa bwana. Hata alammat laha, mpaka siku moja akapatwa na mwaka wa shida, kuliingia njaa pale kijijini, na mimi nilikuwa na biashara nauza maduka. Akanijia akaniambia, kaka, hatujala tokea asubuhi. Nikasema ehe, ule vyangu nile vyako, unasemaje? Sasa yule binti akawa ana shida, akaambia nishakubali. Akaambia sasa ingia kwa container lile, chukua ngano, ingia hapa chukua mboga, ingia hapa chukua unga, chukua nyama, chukua hiki, chukua hiki, vyote. Faataituha 120 dinara, nkampa dinari 120. Antukhallia baini wa baina nafsiha fafaalat, ili tukae chemba tu nile tunda lile. Binti nikamhonga, unajua mipesa hii, anasema alfurus yughayyiru nufus, pesa zinabadilisha nafsi. Binti mcha Mungu, lakini yeye shida yake ilikuwa 5,000 wakale, sasa hivi anagongwa milioni, sikichaa hicho. Kashika anatetemeka, ambia wewe tu ulichelewa, yani wewe ndo malaika, wewe ndo hivi. Sasa saa ngapi? Tufanye saa 10. Mbona mbali bwana? Basi sawa, nitakuja nkaoge nipike kabisa, waondoke na njaa. Basi ile saa 10 ilivyokuwa akimsubiri, si unajua tena, kila akiangalia saa, muda bado, muda bado. Mara binti hey, yule wakaingia wakajifungia milango. Walivyoingia akaona mali safi, binti yuko oda, alafu ni binti hajaguswa na jini wala binadamu. Binti yule akaona yule bwana, hata qadartu alaiha, mpaka lile jambo akaweza. Hadithi inasema mpaka ikakutana miguu minne. Sasa si kwamba unaanza tu kama jogoo, lazima kuna jaula zile, kijiwe samli, sijui wapi. Akazunguka jaula zote, jaula zote. Sasa kashaelekezwa kibla achinjwe. Kashika farji yake, kashika dhakari yake, kapeleka kwenye farji ambayo si halali yake. Alipofika kwenye ule mlango wa farji ya bibi yule kugusisha, binti akasema neno zito, ittaqillaha wala tafudha alkhatima illa bihaqihi, muogope Mungu wewe. Kile kilma ittaqillaha, muogope Mungu. Na hapa mashetani yashapanda, usifungue hii pete ila kwa haki yake. Wanasema ikisimama kiume cha mwanaume huwa yankusu aqlu, akili yake inapumbazika. Lazima afanye, hata akutane na mwenye ukimwi baadaye ndio majuto, nishaumia mimi. Pale ufikiri unaona mchezo pale, mtu mkewe alomzuia na alomzoea na anashindwa. Na leo ni mwanamke mwari, na Mtume sallallahu alaihi wasallama ameeleza sifa nne za mwanamke mwari. Kwanza asema mate yake ni matamu sana, ipo hekima yake. Alafu mwanamke akiwa mwari anakupenda wewe kwa sababu ndo wa mwanzo kumuonesha bahari hiyo, na ni aghlabu kumwacha. Huyu bwana kafika pale anataka kuthubutisha alichokiomba siku nyingi, ni maradhi ya nafsi yake, lakini alisikia kitu kimoja, Allah ittaqillaha, ila Allah, muogope Mungu. Alivyotajwa Mungu, sema kama nimepigwa na shoti, hisia zote zimempotea. Akamwambia Ismail, nisikilize, simama, shika hizi pesa na kuongezea, nenda zako na sikutake kukufanyia hivi, midamu umemtaja Mwenyezi Mungu. Akasema ya Rab, ewe Mungu, hichi si kibarua kidogo hichi. Ingekuwa mimi na wewe unasemaje? Hapa kwenyewe Mungu mwenyewe kaona tushazidiana hapa. Akasema Mungu we, hili jambo nimelifanya kwa hofu yako na kwa radhi zako, tusaidie. Lile jiwe likaondoka. Kwa hiyo na wewe fanya kheri, alafu mwambie Mungu, wenzangu wametoa 200, 300, 10,000 kuitoa takwa pale usawa wenyewe huu si jambo dogo. Mwenyezi Mungu, hili naomba nipe kadha kadha, nipe ghorofa, nipe nyumba za kupangisha, nipe madaladala nikodishe, nifungulie biashara zangu, nipe utulivu, nipe maisha. Mungu atakupa, na ukipata maisha ni alama na maisha ya akhera utayapata, kwa sababu pesa inaongeza imani ati.
Pesa inakushawishi mara nyingine uje kuwafuturisha watu tu. Pesa inakushawishi mwaka huu nenda tena hija Maka. Pesa inakushawishi kusanya vipofu na vilema uwalishe. Pesa inakushawishi mambo ya kheri. Pesa inakuambia mke wako avae hijabu na anatii. Anasema mtu ambaye hana pesa hana fungu katika mapenzi ya wanawake. Pia kuna mapenzi ya ziada. Ukiwa na pesa kwa wanawake unayapata. Watu wote wenye pesa mara nyingi wake zao wanaongea nao kwa heshima ya hali ya juu. Lakini wewe usiokuwa na pesa huwezi kuongea na mke. Mwangalie mtu mwenye pesa, mwambie hebu mpigie mke wako simu, anaweka loud speaker. My sweet, my nini. Wewe usiokuwa na pesa wallahi unaogopa kuweka loud speaker. Maana kidogo unanitoa nishai, nipo mbele ya Sheikh Osman, unaniaibisha mke wangu. Wacha nikuaibishe wewe, si hauna akili ulivyo, mambo yako ndio hivyo hivyo tu, nuksi zimekujaa hapo ulipo. Jamani, kweli si kweli? Hakuna. Mpaka unamsikia mwingine anaongea na mwanamke, bwana hawa, kumbe na wewe unaweza, zipate uone. Wanawake wanataka pesa. Leo mwage mkeo, unaenda Saudia kusoma, ambia ukija na talaka yangu. Waenda soma sasa hivi tena dini. Lakini mwambie naenda Marekani mke wangu miaka 4 kikazi, inshallah Mungu akupeleke, utanikuta na watoto. Si ndio hivyo jamanini? Jamaa baharia huku mke kimya na hamsaliti. Kaenda kunitafutia. Lakini umeenda safari za aja, umeenda mbali basi, umekuja taku watu huku anatoka. We uogopi? Achana naye, kashaenda kuzunguka kwake, atarudi na nini hapa? Akirudi kila siku futari miogo miogo. Umeona mambo? Hata ukewenza changamoto pesa. Alikuwepo mtu mmoja hapa anamaliza kila siku futari ya miogo, ana wakeze watatu, kila siku futari ya miogo. Sasa wale wanawake, mke mmoja ikaletwa ile futari ya miogo, zile pesa za miogo hajanunua, akaenda kununua vitunguu saumu na mafuta na vitunguu maji, akaanza kuvikaanga, vikanukia kweli kweli. Wale wenzie pua zinawauma, maisha gani haya? Sasa yule naye anasema huyu mume naye akaniletea mchele gani huu? Si basmati ninaoitaka mimi, huu mchele mgumu kuiva kama nini. Wale wote wametoa macho, leo akija atanieleza sisi hatuwezi kula pilau, sisi hatuwezi kula nini. Alivyoingia kila kwa mke kanuniwa, nenda huko huko unakopika pilau zako, mwanamume we, Mungu atakulaani. Mwaka wangapi mimi nakuvumilia shida zako we, matatizo yako. Ndio kakwama hivi. Kufika kule ambia katengeneza fitna tu, ambia una adabu, unashughulisha wenzio. Maanake wana mwaka mzima hawajala wali, leo wanausikia hapo, unaona mchezo. Basi wallahi nimalize maneno yangu, ukewenza pesa ikiwepo husikii kero. Ufikiri nakutania? Husikii kero. Maana yule mwenye pesa yake mkeo wewe akamwambia nisikilize, usipige kelele, kuna watu nje huko yani wanaomba utoke uingie. Basi basi mume wangu basi. Kimya kimya. La mwisho hapo, rafiki yangu mmoja alikuwa markazi hapo, nampenda sana, alikuwa na wake wanne, kaajiriwa mshahara kwa mwezi 50,000. Baadaye katimuliwa, ile kazi ilikuwa si mchezo. Basi kila siku akawa anapikia mchana uji, usiku uji. Siku moja si wakamtwanga pigwa kisawasawa. Afu wale wanawake, we una hata haya, unaolewa na huyu maskini, ambia we mwenyewe unasubiri nini? We mwenyewe je? Mwisho asema sasa huyu tumpige afu tuondoke kwetu. Kaja na ngeu, vipi shehe, leo nimechezea mikwaju hatari. Afu kila mmoja na mtoto wake safari. Kupitia Ramadhani tunamwomba Mungu atuweke mbali na umaskini. Kupitia Ramadhani tunamwomba Mungu atutajirishe na pesa hizo zitumike pia kuisukuma dini. Kupitia Ramadhani Mwenyezi Mungu tunamwomba aturahisishie riziki zetu mpaka tunakufa, tusiache mayatima wala tusiache wajane. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe majumba ya wasaa. Tunamwomba Mungu kila mmoja ampe usafiri wake. Tunamwomba Mwenyezi Mungu kila mmoja ampe pesa za ziada.
Tunamwomba Mwenyezi Mungu kila mmoja ampe uzima, tunamwomba Mwenyezi Mungu kila mmoja amfungulie mambo yake, tunamwomba Mwenyezi Mungu kila mmoja Allah ampe furaha ndani ya nafsi yake. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.